Bwana. Bwana awe nanyi. Leo ni tarehe 31 mwezi wa 10 na tunafunga rasmi mwezi wa Rozari Takatifu, na kwa kawaida yetu huwa tunatoa heshima kwa Mama Bikira Maria kwa kufanya maandamano marefu na pia Rozari Takatifu na kufunga kwa ibada ya misa takatifu. Na leo tukiwa katika hiyo hali tunayoifahamu, hatuwezi kufanya mambo makubwa kabisa, lakini tunaendelea kuwa mbele ya mama tukimwambia anafahamu yote. Na hivi awe mwombezi wetu, atulinde, atutetee, atubebe, asikubali tuterereke kwa namna yoyote wakati ambapo tuna yeye. Naomba tusome neno la Mungu sasa.
Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mtakatifu Yohane sura ya 2 aya ya kwanza hadi ya 11. Na siku ya tatu palikuwa na harusi huko Kana, mji wa Galilaya, naye mama yake Yesu alikuwapo. Yesu naye alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake. Hata divai ilipowatindikia, mamaye Yesu akamwambia, hawana divai. Yesu akamwambia, Mama, tuna nini mimi nawe? Saa yangu haijawadia. Mamaye akawaambia watumishi wake, lolote atakalowaambia fanyeni. Basi kulikuwako huko mabalasi 6 ya mawe, nayo yamewekwa huko kwa desturi ya Wayahudi ya kutawadha, kila mmoja lapata kadiri ya nzio 2-3. Yesu akawaambia, jalizeni mabalasi maji. Nao akayajaliza hata juu. Akawaambia, sasa tekeni mkampelekee mkuu wa meza. Wakapeleka. Naye mkuu wa meza alipoyaonja yale maji yaliyopata kuwa divai, wala asijue ilikotoka, lakini watumishi walijua wale walioyateka yale maji. Yule mkuu wa meza alimuita bwana harusi akamwambia, kila mtu kwanza huandaa divai iliyo njema, hata watu wakiisha kunywa sana, ndipo huleta iliyo dhaifu. Wewe umeiweka divai iliyo njema hata sasa. Mwanzo huo wa ishara Yesu aliufanya huko Kana ya Galilaya, akaudhihirisha utukufu wake, nao wanafunzi wake wakamwamini. Neno la Bwana.
Sifa kwako, Ee Kristo.
Wapendwa mapadre, watawa na waamini wale mlioko hapa, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Tunafunga mwezi wa Rozari Takatifu tukiwa katika hali ya namna hiyo tunayoifahamu kila mmoja. Lakini kwa bahati nzuri sana, jambo linalotupa matumaini makubwa, tunafunga na mama yetu Bikira Maria akiwa anafahamu yote. Katika somo tulilolisikia kuna jambo ambalo kidogo linashangaza. Hakuna yeyote aliyemwambia Mama Bikira Maria walipoingia kwenye ile harusi ya Kana, yeye akiwa na mtoto wake Yesu Kristo, Hakuna mtu yoyote kwenye ile harusi, kwenye ile sherehe alimweleza juu ya mapungufu waliokuwa nayo. Si kama amefuata somo, hakuna hata mmoja, ni yeye mwenyewe. Ni yeye mwenyewe ambaye mama akiwafahamu watoto wake anaowapenda daima, yeye mwenyewe anafahamu mapungufu ya watoto wake, wamepungukiwa na nini, mambo ambayo ni muhimu ya kuendelea kuwafanya waonekane kama binadamu, kama wana wa Mungu, wawe wanafurahia uhuru wao, na pia kama binadamu wafurahie sherehe. Ni yeye mwenyewe amegundua. Jambo la ajabu, wakati mwingine hatuchunguzi maandiko matakatifu. Hakuna aliyemwalika, ni yeye mwenyewe. Ndugu zangu, mimi nafikiri hilo ndilo ambalo tunapaswa kumgeukia mama leo, tumwambie wewe mwenyewe unafahamu kila kitu. Unafahamu kila kitu, mama wa Mungu, mama wa kanisa na mama yetu. Tena ukiwa kama mlinzi na mwombezi wa taifa la Tanzania, kama Baba Mtakatifu Yohane Paulo alivyokuchagua tangu alipofika Tanzania mule mwaka 1990. Kwa hiyo tuendelee kumwomba mama asituache, anafahamu kila kitu hali ilivyo. Hatuna sababu ya kuanza kumweleza, anayafahamu yote kama alivyofahamu kule harusi ya Kana, na akamwendea mama, akamwendea mwanaye, akamwomba atatue, aondoe ile hali, alete hali ya utulivu wa kibinadamu, hali ya furaha, hali ya matumaini. Tunarudi kwa mama tukimwomba atuombee kwa mwanaye tunapofunga mwezi huu wake kwa namna ya pekee kabisa. Atuombee utulivu katika nchi yetu, atuombee amani, atuombee furaha. Aombe ili tujue kwamba ni wapi tumekosea na hivi tujisaishe kwa kadiri ya malezi yake matakatifu. Karibuni sasa tuanze ibada fupi ambayo imepangwa tuifanye jioni hii kama alama yetu ya kufunga huu mwezi wa mama yetu mpendwa, mwezi wa Rozari Takatifu na pia mwezi wa misioni. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mama, mama,